Lakini ndoa itakayokuwa na watoto wengi, japokuwa siku hizi hamtaki watoto wengi bana, tuzae wawili tu. Unamkadiria Mungu? Wewe ndio unatoa riziki. Wewe mpaka unampangia Mungu uzae wawili, riziki unatoa wewe. Kakwambia nani kuzaa sana ndio maisha magumu? Nani kakwambia? Kuna watu humu wamezaa watoto 10 na wote wamefika chuo kikuu. Na kuna ambaye kazaa wawili hata shule ya msingi hawakumaliza. Akili ya kawaida inakwambia huyu mwenye watoto wawili akiwasomesha mpaka chuo kikuu akafeli mwenye watoto 10. Kwa nini huyu kaweza huyu kashindwa? Kwa sababu hakuna uhusiano wa kuzaa sana na maisha magumu. Hakuna. Hakuna. Tunajidanganya. Yuko jamaa yangu mmoja yeye na mke wake kwa sasa hivi marehemu. Waua ni mpango huo. Walipozaa watoto wawili wakadanganyana. Bwana wametosha, hali ngumu ya maisha, wakaenda hospitali wakamalia operation, wakakatwa mirija ya uzazi wote, baba na mama. Wameishi, vitoto vimeinukia. Jumamosi moja, siku ya mapumziko nyumbani, hakuna shule. Baba na mama ni wafanyakazi, wamekwenda ofisini huku nyuma haijulikani nini kilichotokea, nyumba ikashika moto, wakaungua ndani watoto na dada wa kazi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanapigiwa simu, kila alopokea simu pale pale anazimia. Kwa nini alizimia? Kwamba ndio wamesha kufa, ndio basi tena hakuna uzazi, tulishakata huku. Ndio kilichowaua hicho. Wakakaa kama watoto wamezikwa, maskini ni majivu tu, hata hawana habari, hawakujua kwamba watoto wao wamezikwa, ni majivu tu. Majivu. Wakaishi kama vile mazezeta fulani hivi. Baada ya wiki moja mume akafa, baada ya wiki ya pili mke naye akafa, familia imekwisha. Kisa nini? Walikata uzazi. Hilo tu. Mnampangia Mungu bana, Mungu hapangiwi. Sisi wazee wetu walikuwa wanatuzaa bwana, wanazaa mpaka uzeeni, mpaka wale watoto wa mwisho mwisho wengine wanakuja kama hawana akili nzuri hivi. Wale wa mwisho. Sasa watu mnazaliwa 50, mi kwetu tumezaliwa 48, mimi ninasema 48. Baba huyu. Shughuli ilikuwaje hiyo? Kina mama wanne, watoto 48. Uzazi ukaisha wenyewe tukaishi. Alafu wote tuliishi nyumba moja. Sisi siku hizi mko mmoja Ngusero, mwingine kwa Ngulelo, hawapendani. Sisi tulikaa nyumba moja, mama wote nyumba moja na watoto nyumba moja. Sahani ya ugali tunaizunguka kama tunatufu Kaaba. Kwa kule kula pamoja tunapendana, maana roho zinazoeana, roho zinazoeana. Hizi roho zinataka zizoeane. Roho zinazoeana, zinapendana bila kujali tofauti ya mama zetu. Baba akihamia kwa mama, mnahamia, mna shift na nyinyi mnakwenda huko. Mnawapisha wazee na raha zao. Akihamia kule, nyinyi wa mama huyu na wa mama yule wote mna shift huku, mnarudi huku. Maisha yanakwenda tu.
Naam.
Kwa nini msipendane? Alafu mnakula pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tuwatengeneze wenzetu wawe marafiki na watutengeneze na sisi tuwe marafiki zao. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.